Bali kwa jina naitwa Mr. Mangula, mdau wako mambo ya ujenzi. Leo nataka tuichambue nyumba ID namba 11210 ya vyumba vitatu inayotumia tofali 1096 kwenye kuta na 418 kwenye msingi. Just imagine tofali 418 za inchi 6 kwenye msingi, lakini pia na bati 50. Kwa hiyo ni nyumba ya gharama nafuu inatumia vifaa vichache na kama bati 50 na vifaa vyote kama bati, tofali vinakuwa ni vichache, tumepunguza. Lakini nyumba ya vyumba vitatu. Kumbuka ni nyumba namba 11210. Kwa ukiandika hapa 11210 utaweza kuipata hiyo nyumba kwa haraka haraka, usisumbue kuipata. 11210 hii hapa. Sasa nataka tuangalie jinsi ramani yake jinsi ilivyo. Ni nyumba ambayo ni nzuri, inavutia kama inavyoonekana. Ni nyumba ambayo tumetumia utaalamu kuweza kupunguza idadi ya vifaa. Kama unavyoona hapa ni tofali zimechorwa ili kupunguza gharama za plasta, lakini hata paa lake liko simple, madirisha yake yako simple, hakuna zege. Tumepunguza zege kwenye maveranda na manguzo ili kuweza kufanya nyumba ya gharama nafuu. Sidhani kama unaweza kupata nyumba ya vyumba vitatu ya gharama nafuu sehemu yoyote zaidi ya hii hapa, kwa sababu tulitumia muda mrefu kuweza kuiandaa. Kwa ni nyumba ambayo imefaa kila mtu, lakini kwa yule ambaye anataka kujenga nyumba anatumia vifaa vichache, kama ni mjasiriamali ambaye umemaliza chuoni au unafanya shughuli zako, unataka ukimbie nyumba za kupanga, basi hii hapa ni moja ya nyumba. Lakini pia mtu anataka kujenga nyumba kwa ajili ya kupangisha, hii ni nyumba ambayo pia nzuri na kwa advice. Ukija kuiangalia pia katika swala zima la aliye design nyumba, ni nyumba bora. Tuangalie ramani yake jinsi ilivyo. Ramani yake imekaa kama namna hiyo, ni iko simple, ni open kitchen kama tunavyoona hapa. Hapa ni entrance, then ukija ukimove unakuja hapa ni sebule ambayo ni open kitchen, ambapo kuna sebule kama kochi la watu watatu hivi, kochi kama la watu watano wanne, lakini pia kuna dining, pia kuna sehemu ya kupikia pale kama tunavyoona, alafu pia unatoka nje. Ukija upande wa kushoto huku kuna chumba cha master pamoja na choo chake, ambapo tunaona kuna shower tray, kuna choo, alafu pia kuna washing basin. Ukitoka hapa ukija hapa kwenye corridor, ukija huku kwenye chumba kingine hapa ambapo ni choo cha public, ambapo kuna shower tray, kuna choo cha kuchuchumaa kwa sababu ya usafi, lakini pia pamoja na washing basin. Pia kuna chumba cha kwanza, chumba cha pili. Kumbuka kwenye kila chumba hiki ni kitanda cha 6 kwa 6, alafu pamoja na kabati pamoja na night table. Kwa hiyo ni vyumba ambavyo sio vidogo, ni vyumba ambavyo unaweza ukakaa vizuri bila shida yote pale. Ni nyumba ya vyumba vitatu kama unavyoiona pale, ni nzuri. Na nani ukija kuangalia namna ambavyo inakwenda, ni inahitaji tofali ya raundi, kiwanja chako kisipungue mita 14 kwa mita 15 au kisipungue raundi square mita 268, square mita 268. Twende tukaangalie gharama zake, makadirio ya gharama ya kujenga hii nyumba. Sasa kwenye makadirio ya gharama hapa inabidi uwe umeshajiunga wanachama ili uweze kuona makadirio. Lakini mimi nitakuonyesha makadirio ya kujenga boma. Msingi makadirio yake ni milioni 4,500,000, kuta ni 3.1 milioni, zege ni milioni 2.2, paa ni milioni 5,900,000. Kumbuka haya ni makadirio ya kujenga msingi mpaka kupaua boma, ambapo hizi ni gharama za vifaa plus ufundi. Umetumia fundi wako mzuri, umeelewa vizuri, lakini vifaa umenunua mwenyewe kwenye hardware, hujatumia contractor. Hizi ni gharama average ya kujenga Tanzania. Ambapo ukiangalia total imekuja kuleta ni around milioni 15. Kwa hiyo hii ni average, kwa hiyo inaweza ikapanda au kushuka plus or minus. Kwa naamini kwenye milioni 15 inaweza kashuka labda kutegemea, lakini hii ni kwa mtu anajenga katika ubora bila kuchakachua. Kwa wale ambao wanataka kodi benki, kama unataka kodi miaka 5, unataka ukope amini benki yako la miaka 5, miaka 10, tuashumu miaka 15, na utalipa kwa riba ya 13, sijui ni benki gani hiyo. Alafu pia mshahara wako inabidi usipungue 569,000, na kila mwezi utakuwa unalipa 189,000 kwa muda wa miaka 15 mpaka uje kumaliza kulipa milioni 15. Kwa wale mawekezaji, ada una bodaboda zako, basi unataka uziendeshe kwa muda wa misimu mitatu, basi inabidi uwe na bodaboda tatu ili uweze kupata milioni 15 kwa muda wa misimu mitatu. Au kama ni unalima alizeti kwa misimu labda mitano, basi inabidi kila msimu ulime ekari 43 kwa muda wa misimu mitano ili uweze kupata milioni 15. Au kama una kuku wa kuku wa mayai, basi inabidi uende mfano kama ni misimu mitatu, basi kila twende misimu miwili, inabidi basi kuku wako wa mayai wasipungue 132 kwa muda wa misimu miwili, utapata milioni 15. Au kama ni kuku wa nyama, basi inabidi uwe na kuku wangapi? Uwe na kuku 4,300 kwa misimu miwili. Hii ni nyumba ambayo kama tunavyoiona hapo Tuangalie makisio ya gharama za ufundi ni shilingi ngapi. Gharama ya kujenga msingi, fundi itabidi umlipe around 800,000. Itategemea na fundi ambaye unaweza kumpata, ama fundi unaweza kukodi kwetu hapo. Fundi ambao wazuri, lakini pia kwenye kuta, basi kuta pamoja na plaster, na wewe basi hela yako hela kumpa fundi tena around 1,800,000. Unaweza kaangalia hapo kwenye makisio mwenyewe ukaangalia vizuri, na hao mafundi wapo wanajenga vizuri popote pale wanakuja kujengea Tanzania, Kenya, Uganda, wanakuja kujengea vizuri kabisa. Ni mafundi ambao ujenzi unapoendelea sisi tunaendelea kuwaratibu na kuwasiliana na kuhakikisha kwamba anakujengea vizuri kabisa. Kwa mafundi wengi kodi kwetu mafundi. Kama tunavyoona nyumba specifications zake ndio hizi hapa zinaandika vizuri zaidi, unaweza ukazipitia mwenyewe. Kiwanja around mita 15 kwa 15, ile vyumba vyote ni vyumba vitatu, ina vyumba viwili vya kawaida, ina master moja, dining, living room, utapitia mwenyewe vizuri hapo. Na kwenye gharama ya ramani, hii ramani ni shilingi 325,000 ambayo inakuwa ni printed file moja na unatumia popote pale ulipo Tanzania, mkoa wote, Kenya, Uganda, Kongo na mtu aliye nje ya nchi. Lakini pia unaweza ukalipia kwa awamu, kwa hakuna sababu ya wewe kujenga bila ramani ukajenga ovyo ovyo. Unaweza ukalipia kwa awamu vizuri kabisa. Na kile unacholipia unakipata, au unaweza ukalipia yote kwa pamoja, vipengele vyote full kabisa, ujenge nyumba yako vizuri bila shida yote pale. Na tunakuletea kazi yako popote pale ulipo duniani, iwe Afrika, nchi yote, iwe Ghana, unapata kazi yetu. Kumbuka ni nyumba ID 11210, vyumba vitatu, nyumba ya gharama nafuu. Asante.